Ishu kubwa iliyotuleta maeneo haya ni kuhusiana na tetesi nzima za usajili katika vikosi mbalimbali, ukielekea sasa ukiona ni mwishoni mwa msimu na tunakaribia kuanza msimu mpya, ni msimu wa mwaka 2024 2025. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Maskani hapa unajua kama nani?
Dula wananiita kwa
Dula. Wanasema ukishangaa nani kujiita Dula, wanasema nani yule?
Sijui.
Tumeona kwamba katika Simba ameachana na wachezaji wake wengi wengi kabisa, ikiwepo na Saido, Boko na Chalamila. Sasa kuna hii issue kubwa ya Chama. Chama tunaona amemaliza mkataba wake na tetesi ni kwamba Chama anasajiliwa na klabu ya Yanga. Kwa upande wake unaonaje?
Naona ni sawa. Unajua mpira ni mchezo wa muda. Unanielewa eh? Kwa hivyo lazima ule muda wako utumie vizuri. Chama amefanya kila kitu Simba, amefanya makubwa sana. Kumzuia ni makosa. Unaona eh? Kwenda Yanga ni kutafuta changamoto mpya na pia anaingiza pesa nzuri. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kwenda kuingiza pesa, ile ni kazi. Na muda wake uliobakia ni mdogo sana.
Ukiangalia kwa upande wa Simba, kama wakimtoa Chama watakuwa wamepunguza nini?
Kupungua kupo kwa sababu amefanya makubwa na tatizo kubwa unajua replacement, nani anakuja. Kwa hiyo hapo ni kazi kubwa, ni ya uongozi. Na usitegemee kwamba ukimtoa Chama kwamba timu itajijenga kwa muda mfupi, hapana. Kuitengeneza timu inataka muda mrefu kidogo. Kwa hivyo, kwa sababu unaweza ukaleta wachezaji wote wazuri lakini combination ikakataa. Kwa hiyo ukakukuta tena na wengine inabidi uwatoe uweke wengine, na watakao kuja pia kuna combination inaweza kukataa. Bahati ni na ndio maana ukaona kama Yanga wali struggle sana. Wamebadilisha wachezaji wengi kina Ipe na ni vurugu nyingi sana mpaka wamepata timu. Na Simba inakuwa ni hivyo hivyo. Kupata timu kwa wakati mfupi ni bahati. Kwamba ile combination ikakubali kwa muda mfupi ni bahati. Lakini swala la kumzuia Chama hapana. Kwa sababu kama Simba pia wangekuwa wanamhitaji Chama, wasingesubiri mkataba uishe. Wangeanza mazungumzo mapema.
Chapu kwa
Kwa hiyo huu mvutano umeanza muda mrefu. Simba hawezi kumdharau Chama kwa sababu amefanya makubwa, lakini pia hawawezi kumzuia kwa sababu pia nyakati za usajili huwa anasumbua sana. Simba wanahitaji kutengeneza timu mpya, wanahitaji damu changa. Kuondoka kwa Saido ni sawa, umri wake sio kwamba hana kitu, kwa sababu ukiangalia yeye ndo amefanya vitu vingi katika msimu uliopita, misimu hii miwili, lakini muda wake umefika sasa, naye akaangalia changamoto mpya. Simba inahitaji kujengwa upya.
Muona amefanya usajili wa pale kama Lawi yuko pale,
Lawi wamemtangaza, lakini ndo kuna huo mzozo. Unajua hatuwezi kusema mengi, uongozi ndo unajua zaidi. Kama wamemsajili, kama kulikuwa na makosa, hiyo tutaipata baadaye.
lakini si wameshamtangaza.
Yes, unaweza kumtangaza lakini kuna kelele pia. Lazima wamalizane nazo kwanza, lakini kwa Lawi ni mzuri kwa sababu bado ni damu changa na muda wa kucheza.
Lakini maamuzi ya mchezaji kuondoka ndani ya kikosi si anayo mwenyewe mchezaji?
Hapana, mkataba. Kwanza mkataba. Kwa sababu ukiingia mkataba unatakiwa utumikie. Ukitaka kuuvunja ina maana unatakiwa ulipe. Kama hauna mkataba una uhuru, maamuzi ni ya kwako. Umeelewa sijui?
Nimekuelewa. Ili sekeseke la viongozi wa Simba mara kubadilisha bodi ya wakurugenzi, hili lina asili kwa, yani limewasili vipi wa mashabiki wa
Simba hilo ni tatizo. Ni tatizo kwa sababu pale kunaonekana kuna mvutano. Na mvutano huu ni kwa sababu ule mchakato wa mabadiliko haujakamilika. Kuna wengine bado wanaonekana wana kutokukubaliana nayo ule mchakato, kuna wengine bado wanaonekana bado wanavuta, lakini kama wakikamilisha mchakato hakuna mgogoro wowote pale. Pale.
Na hili swala la Chama kwenda Yanga, tunaelewa kwamba Yanga wamefungiwa usajili, lakini wanasema kwamba tetesi zinasema kwamba Chama akasajiliwa na Yanga. Sasa hapa kuna nini katikati hapa?
Yanga wanadai wameshakamilisha malipo ya wale wachezaji, lakini hatuwezi kuthibitisha 100%. Hatuwezi kuthibitisha kwa sababu Yanga tunajua ni watu wa propaganda. Washafanya mambo mengi, kama wakasema huyu tumemsajili, kawa kweli hajasajiliwa, huyu ana mkataba wa miaka miwili alafu unashangaa anaondoka. Hizo Yanga propaganda wanazimudu. Kwa hiyo tukisema kwamba wamemaliza kwa mujibu wa Kamwe kwamba wamemaliza madeni. Kama wamemaliza wana uhuru wa kusajili, lakini kama sio tutapata majibu.
Lakini hapo kama wamemaliza, tutakiwa tuone barua kutoka TFF.
Ya, hatujaiona, na ndio maana nikakwambia Yanga ni wazuri kwenye propaganda. Kama lina ukweli muda ni hakimu mzuri. Tutapata majibu. Na wasingeweza, na nafikiri wasingeweza tu kusajili kwa bila kuwa na kwamba wamemaliza. Na pia swala la kusema Chama amesajiliwa na Yanga ni waandishi. Yanga kama klabu hawajathibitisha. Unajua kama club inatakiwa kwanza wathibitishe kwamba bwana huyu tumemsajili. Yanga hawajasema. Kwa hiyo hata kama wamefanya kimya kimya. Kwa hiyo hamna cha kuwahukumu.
Tukimchukua Azizi, tukimchukua Faisal Salum akirudi kuchezea Simba pale pale itakaje kaje?
Faisal mzuri. Hiyo haina ubishi. Faisal mzuri na atasaidia sana. Lakini je, Azam atamtoa? Haiwezekani, kwa sababu Azam nao wanaenda kimataifa, wanajenga timu, hawawezi kumuuza. Sio rahisi.
Na yeye akiamua
Huwezi kuamua ukiwa na mkataba. Labda uvunje.
tuseme mkataba umeisha sasa.
Sasa hapo ndio yeye.
Labda tuseme Simba sasa wanaamua kuvunja mkataba na wakataka kumchukua.
Pia inategemea na amount watakayotaka. Faisal ni mzuri, lakini unaangalia kiasi gani. Mtu anaweza kwambia tupe B2. Unatoaje B2 wakati unaweza kupata wachezaji wazuri ambao wanaweza kucheza kama Faisal zaidi ya mmoja? Unatizama kiasi gani unataka, je, kinaendana na mchezaji? Ukiona kinaendana na mchezaji wanamchukua, lakini wakimchukua atasaidia, ni mzuri. Kwa sababu anaweza yeye mwenyewe anaweza kufunga na anaweza kusababisha magoli. Yes, na ndio kinachotakiwa kwenye timu.
Kwa upande wa Simba, Saido katoka pale. Yaani unaonaje kuna pengo lolote ambalo lipo au
Pengo ni mbadala anayekuja. Yaani mbadala ndo atatupa jibu kama kuna pengo au hakuna. Lakini Saido alikuwa anafanya kazi ambazo vijana walikuwa hawawezi. Japo yes, lawama ni nyingi, lakini ukiangalia yeye ndo ana effect kuliko wale wanaoona wao bora.
mzee lakini anafanya?
Kwa sababu ukiangalia hata magoli misimu miwili yeye ndo unaangalia nani anafunga, nani ana assist. Kwa hiyo ni mzuri, lakini edge inamtupa mkono. Hicho tu ndo kimemwangusha Saido.
Wewe unataka ushauri wako kwa Saido ni upi? Asimame mpira au aendelee?
Yale ni mapenzi yake. Unaona, kwa sababu uwezo kwa timu zingine anaweza kucheza. Unajua timu zenye ushindani mkubwa zina kelele nyingi sana. Lakini sio kwamba uwezo umeisha kabisa. Bado anaweza kucheza timu za kawaida kama bado anapenda mpira. Lakini akiona imetosha anaweza akapumzika kwa sababu kashacheza muda mrefu sana.
Shukrani.
Asante sana.